Naam, habari kubwa kutoka nchini Uganda mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba helikopta ya kijeshi imeanguka juu ya nyumba nchini Uganda pale. Wanasema helikopta ya kijeshi ya Uganda imeanguka kwenye nyumba katika wilaya ya Ntoroko magharibi mwa Uganda na kuwaua wafanyakazi wote na mtu aliyekuwa kwenye nyumba hiyo. Msemaji wa jeshi anafahamika kwa jina la Jenerali Felix ameripoti taarifa hiyo. Wanasema chanzo cha ajali hiyo anakuambia hakijafahamika. Helikopta hiyo ilianguka siku ya Jumanne, yani jana, karibu na mpaka wa nchi hiyo na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Uganda limekuwa likifanya mashambulizi ya anga dhidi ya wanamgambo wa kundi la Islamic State, yani ADF Force, ambao wamefanya mashambulizi kadhaa huko Ntoroko. Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda ametoa wito wa kuanzishwa kwa vitengo vya ulinzi vya ndani vya kijeshi kusaidia jeshi katika kupambana na wanamgambo hao. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Uganda, basi kuna taarifa nyingine hapa hapo Kampala ambapo tunaambiwa mchungaji maarufu pale mjini Uganda amenusurika jaribio la kuuawa. Kiongozi anakuambia mashuhuri wa kidini nchini Uganda na mfanyabiashara Aloysius Bugingo amenusurika kifo wakati wa shambulio la watu wasiojulikana na kupelekea kuuawa kwa mlinzi wake katika mji mkuu wa Kampala. Wanasema watu hao wenye silaha walilifyatulia risasi gari la mchungaji huyo alipokuwa akienda nyumbani kwake siku ya jana usiku katika eneo la Namugona. Anakuambia washambuliaji hao anakuambia baadaye walitoroka eneo la tukio kwa kutumia pikipiki. Licha ya kupata majeraha wakati wa shambulio hilo, kiongozi huyo alifanikiwa kuendesha gari hilo hadi hospitali hiyo karibu na polisi. Wanakuambia pia mlinzi wa mchungaji huyo Richard Muhula alifariki dunia kutokana na majeraha ya risasi. Anasema tunapitia kwa kina picha za CCTV ili kubaini washambuliaji hao, polisi wameeleza. Polisi wamesema tukio hilo ni jaribio la kuua mchungaji Bugingo, mwanzilishi wa House of Prayer Ministry International, ni mfuasi mkubwa wa chama tawala cha Uganda pale. Chanzo cha shambulio hilo bado hakijafahamika vizuri. Mpenzi mtazamaji, yakiwa hayo yanaendelea kule Uganda, basi moja kwa moja nikupeleke mpaka Morocco. Wanakuambia kule Morocco kwamba imenasa tani karibia 1.4 za kokeni zilizofichwa kama ndizi. Wanasema kwamba Morocco wamekamata tani karibia 1.488 za kokeni katika operation ya pamoja na vikosi vya usalama vya Uhispania. Kokeni hiyo ilipatikana ikiwa imefichwa kwenye, anakuambia, masanduku ya ndizi ndani ya kontena katika meli iliyotoka Amerika Kusini kuelekea Uturuki. Wanasema ukamataji huo ulifanywa siku ya Jumanne, yani siku ya jana, katika bandari ya Tanga Medi kaskazini mwa Morocco kule. Pia wanakuambia mamlaka Morocco imesema wanashuku kokeni hiyo ilikuwa ikisafirishwa kama sehemu ya operation ya kimataifa ya ulanguzi wa dawa za kulevya, lakini bado wanaendelea na uchunguzi zaidi. Tukio hilo linakuja siku moja tu baada ya mamlaka kukamata takriban kilo 363 za kokeni katika lori lililokuwa likijaribu kuingia Morocco kupitia mpaka wa Mauritania. Wanakuambia nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika imeelezwa kuwa, anakuambia, njia kuu ya usafirishaji wa dawa za kulevya kutoka Amerika ya Kusini mpaka Ulaya. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, hayo ndio yaliyotokea kule nchini Morocco. Na tukitoka Morocco au katika habari picha, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hivyo, anakuambia ni baadhi ya maaskari wakiwa wanaangalia sasa hizo kokeni ambazo zimekamatwa pale. Na tukitoka kule Morocco, mpenzi mtazamaji, turudi katika Afrika Mashariki na tunakwenda kuangalia mzozo ambao unaendelea pale kati ya nchi hizi tatu ambazo ni Misri, Somalia pamoja na Ethiopia, kulingana na ziwa lao hilo ziwa, wanakuambia rais wa Misri Abdul Fattah anakuambia ameahidi kuiunga mkono Somalia katika mvutano wake wa Ethiopia juu ya mkataba wa bandari ya Somaliland. Wanasema siku ya Jumatatu, yani siku ya mwaka mpya, Ethiopia ilisaini mkataba wa mpango wa kutumia bandari moja na Somaliland, uamuzi ambao ulizua ukosoaji mkubwa kutoka Somalia. Somalia ambayo inachukulia kwamba Somaliland kuwa ni sehemu ya ardhi yake imelaani mpango huo na kutaja kuwa, anakuambia, ni kitendo cha uchokozi na ukiukaji wa uhuru wake. Katika mazungumzo ya simu, Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud pamoja na Rais Al-Sisi aliahidi kwamba msimamo thabiti wa Misri ni kuunga mkono Somalia pamoja na kuimarisha ulinzi na utulivu. Msemaji wa Al-Sisi Ahmed Fall amesema siku ya Jumanne, yani jana, akiongeza kwamba viongozi hao wawili pia walijadili kuhusu maendeleo ya kikanda na uhusiano wa nchi hizo mbili. Rais Mohamed pia alizungumza kwa njia ya simu na Amir wa Qatar Tamim bin Hamad kuhusu uhusiano wa pande zote mbili wa kikanda wenye maslahi ya pande zote. Ofisi ya Rais ya Somalia ilisema. Pia nakuambia Umoja wa Ulaya umekosoa mpango huo ukitaka nakuambia kuheshimiwa kwa umoja wa mamlaka pamoja na uadilifu wa ardhi ya Somalia. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko moja kwa moja nikupeleke mpaka Afrika Kusini pale ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Afrika Kusini limejitenga na kauli ya afisa wa zamani anayetaka Rais Cyril Ramaphosa aondolewe pale katika kiti chake kile cha urais. Jeshi la Ulinzi la Taifa la Afrika Kusini limejitenga na vitisho vya kamanda wa zamani anayetaka Rais Cyril Ramaphosa aondolewe madarakani. Hayo yamejiri baada ya video ya afisa huyo wa zamani aliyetambulika kama ni Sylvester Mangolele anakwambia kusambaa kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana Jumanne. Katika video hiyo, afisa huyo anasikika akitoa wito kwa Ramaphosa kujiuzuru ndani ya saa 48 au akumbane na hatari ya kulazimishwa kuondoka ofisini, akitaja sababu kuu ni ukiukaji wa katiba. Unakwambia katika taarifa ya Jumanne, jeshi lilijitenga na maoni ya kiongozi huyo likisema, anakwambia hazungumzi kwa niaba ya jeshi. Jeshi linalaani matamshi ya jenerali huyo Sylvester, alisema msemaji wa jeshi ambao wa sasa anafahamika kwa jina la Sindiwe Dlamini. Mangolele alifukuzwa katika jeshi mwaka 2018, jeshi lilisema, lakini akufafanua kwa nini alifukuzwa kazi. Mpenzi mtazamaji, hizo ni taarifa ambazo zimekusanyia ambazo zimetokea mchana huu hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kama bado hujafuatilia chaneli hii, fanya hivyo basi kwa neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa channel, unakuwa unapokea taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zikitokea tu, basi sisi moja kwa moja kupitia channel yako hii hapa pendwa ya Mkatavi TV tunakuwa tunakuwekea hapa moja kwa moja ili uweze kujua nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wetu huu hapa Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla pamoja na dunia kwa ujumla. Hii hapa ni Mkatavi TV.